Ya jijini Dar es Salaam, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza huwe na habari hizi ya kila siku. Freeman Mbowe afikishwa mahakama ya Kisutu Dar es Salaam. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Freeman Mbowe amefikishwa mahakamani leo kwa ajili ya kusikiliza kesi inayomkabili baada ya zoezi hilo kushindikana jana kutokana na muonekano hafifu wa video conference. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Freeman Mbowe afikishwa mahakamani leo. Na taarifa kutoka mkoani Tabora, baba na mtoto waua mama kwa kuchoka kumuuguza. Mwanamke mwenye miaka ya 57 mkazi wa wilaya ya Nzega ameuawa na familia yake kisha kuning'inizwa kwenye kamba ili aonekane amejinyonga. Tukio hili lilitokea Agosti 4 mwaka 2021 katika kijiji cha Isasalo ambapo jeshi la polisi linawashikilia baba na mtoto wa marehemu wakituhumiwa kumuua mama na kutengeneza mazingira ya kuwa mama akajinyonga. Ni taarifa kutoka mkoani Tabora, baba na mtoto waua mama kwa kuchoka kumuuguza. Na katika tafiti, wanaume wengi hawatoi taarifa za ukatili wa kijinsia. Utafiti uliofanywa na Chuo cha Saikolojia Afrika Kusini SACAP umebaini ukatili wa kijinsia upo kwa wanaume. Hata hivyo, wengi wao hawatoi taarifa na hata inapotokea wanatoa taarifa hupewa uzito mdogo na hivyo kutofanyiwa kazi. Ni taarifa katika utafiti, wanaume wengi hawatoi taarifa za ukatili wa kijinsia. Na katika tanzia, waziri wa zamani Charles Kaenja afariki dunia. Aliyewahi kuwa mkurugenzi wa tume ya jiji la Dar es Salaam, mbunge wa Ubungo na waziri katika serikali ya awamu ya tatu Charles Ndiliana Ruwa Kaenja amefariki dunia. Umauti umemkuta akipatiwa matibabu hospitali ya Saif jijini Dar es Salaam. Mke wake pia ni mgonjwa na amelazwa hospitalini kwa sasa. Hii ni kwa mujibu wa mtoto wa marehemu Amani Kaenja. Ni taarifa katika tanzia, waziri wa zamani Charles Kaenja afariki dunia. Na katika breaking news iliyopatikana leo, mke wa Charles Kaenja naye afariki dunia. Katika kilio kiliyotokea jana cha waziri wa zamani Charles Kaenja kufariki, leo hii tena mke wake baada ya kuwa naye OICU hospitalini naye kaweza kufariki dunia. Na taarifa kutoka UNICEF, janga la corona ni changamoto kwa watoto maskini kupata elimu. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa UNICEF, mtoto mmoja kati ya wanne nchini India ndiyo anatumia vifaa kidijitali na mtandao. Imeelezwa familia nyingi zimeuza mali au kuchukua mkopo ili kununua vifaa hivyo na kuwawezesha watoto wao kuendelea na masomo wakati huu wa COVID-19. UNICEF imesema kabla ya mlipuko zaidi ya watoto milioni 6 nchini humo hawakuwa wanaenda shuleni. Ni taarifa kutoka UNICEF, janga la corona ni changamoto kwa watoto maskini kupata elimu. Na taarifa kutoka nchini Marekani, maambukizi ya COVID-19 kwa watoto yaanza kuongezeka. Utafiti umebaini kumekuwa na ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona kwa watoto mwezi Julai mwaka 2021. Wiki jana pekee visa 72,000 viliripotiwa kwa watoto, ikiwa ni asilimia 19 maambukizi yote nchini humo. Maambukizi hayo kwa watoto yanatajwa kuongezeka kwa asilimia 3 licha idadi ya vifo kupungua. Watoto 358 wamepoteza maisha kwa virusi vya COVID-19. Ni taarifa kutoka nchini Marekani, maambukizi ya COVID-19 kwa watoto yaanza kuongezeka. Na taarifa kutoka nchini Uingereza, klabu kutumika kuhamasisha vijana kupata chanjo ya COVID-19. Kama jitihada ya serikali kuongeza kasi ya utoaji chanjo, vijana wameambiwa wasikubali kupitwa na wakati mzuri, ikiwemo uhuru wa kwenda klabu, kusafiri kwa kujitokeza na kupata dozi zote za chanjo dhidi ya COVID-19. Hatua hiyo inakuja wakati ambapo kuna harakati za klabu kuhamasisha vijana kupata chanjo na klabu moja inatumika kama kituo cha kutolea huduma hiyo. Waziri wa Afya Sajid Javid amesema chanjo zinaokoa maisha, kulinda watu na kuruhusu uhuru kidogo uliokuwepo awali kurejea. Ni taarifa kutoka nchini Uingereza, klabu kutumika kuhamasisha vijana kupata chanjo ya COVID-19.
Na katika michezo na burudani, klabu ya Manchester City kutoka nchini Uingereza ya saini mchezaji kutoka Aston Villa Jack Grealish. Klabu ya Manchester City imemsajili mchezaji Jack Grealish mwenye umri wa miaka 25 kutoka katika klabu ya Aston Villa nayo hapo hapo nchini Uingereza. Grealish aliyesajiliwa kwa ada ya paundi milioni 100 na kusaini mkataba wa miaka 6. Anaweka rekodi ya kuwa mchezaji ghali wa Kiingereza katika ligi hiyo. Grealish anaondoka katika klabu ya Aston Villa, klabu ambayo ameichezea takriban miaka 4 na mpaka wakampa kitambaa cha ukapteni. Anaondoka na klabu hiyo na kwenda katika kujiunga na klabu ya Manchester City iliyo na makazi yake jijini Manchester huko huko Uingereza. Grealish anaenda kukutana na kocha Pep Guardiola, kocha mkongwe kabisa kutoka katika taifa la Ufaransa. Amemsajili Grealish baada ya kumuuza striker aliyetoka katika klabu ya Atletico Madrid na kuingia katika klabu ya Manchester City, Kun Aguero, baada ya kumuuza katika klabu ya FC Barcelona walio na makazi huko nchini Uhispania. Grealish anakuja kuungana na Manchester City akiungana na wachezaji wakubwa kabisa duniani akiwemo Kevin De Bruyne, mchezaji anayetokea katika taifa la Ubelgiji, naye akiwa ni captain wa timu ya Manchester City. Grealish amenunuliwa kwa ada kubwa kabisa na kuvunja rekodi ya dunia ikiwa imeachwa na Paul Labile Pogba, mchezaji wa Manchester United aliyesajiliwa kutoka katika klabu ya Juventus iliyo na makazi yake kule nchini Italia kwa dau la paundi milioni 100. Grealish inasemekana katika vyombo vya habari anakwenda kuwa mchezaji wa kwanza wa Kiingereza na mkubwa katika ligi ya mwaka 2021 2022, msimu unaotarajiwa kuanza tarehe 25 mwezi wa 8 katika mwaka 2021. Pep Guardiola katika kuongeza kikosi chake nguvu baada ya kucheza fainali na Chelsea, fainali ya kombe la mabingwa barani ya Ulaya. Pep Guardiola aliweza kupoteza mechi hiyo mbele ya miamba ya Uingereza Chelsea kutoka pale Stamford Bridge. Manchester City aliweza kupoteza fainali hiyo kwa kufungwa goli 1-0. Goli la Chelsea liliwekwa kimiani na Kai Havertz, mchezaji anayetokea katika taifa la Ujerumani. Manchester City imekamilisha usajili wa Grealish ikiwa ni mapema kabisa mwezi Agosti kabla ya msimu kuanza, msimu wa mwaka 2021 2022. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.